Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Leo katika hadithi hii, bismillahir rahmanir rahim, wa an Aisha radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallama kana idha akhadha madja'ahu nafatha fi yadayhi wa qara'a bil mu'awwidhat wa masaha bihima jasadahu. Alhadithi muttafaqun alayhi. Ya kwamba anasema mama Aisha radhiyallahu anha wa an abiha kwamba alikuwa bwana mtume idha akhadha maddahu, anapotaka kulala, Kiswahili safi, anapotaka kulala, nafatha fi yadaihi, anapuliza katika mkono wake, katika mikono yake anapuliza. Wa qaraa bil muawwidhat au muawwidhataini, na kisha anasoma sura mbili hizi zinazoitwa nini? Muawwidhataini, Suratul Falaq wa Surat An-Nas. Sura nyepesi kabisa, sura ndogo kabisa, sura ambazo takriban karibu kila Muislamu aliyepata kupelekwa chuoni, aliyepata kukaa mbele ya mwalimu, sura hizi anazijua. Sura zilizomo katika juzuu ya 30, juzuu ya mwisho, sura ambazo mtoto akianza kusoma huanzishwa hizi kwanza, baada alhamdu, alafu anakuja hizi sura zilizo katika kijuzuu cha ama, tunasema vile Waswahili, katika nini? Kijuzuu cha ama tunasema huko. Lakini ukitaka kustaajabu utastaajabu, utaona ni kwamba Waislamu hao watu wazima sasa hata hizi basi sunna hii ya kusoma sura hizi hawafanyi. Kaifa ingekuwa mtu kwamba utapata kulala soma surat Ali Imran, kaifa kana ingekuwaje? Tunaelewana jamani? Tumeambiwa ni sunna, alafu mtu anasema yeye mtu wa sunna kusoma sura hizi mbili wakati wa kulala, Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-naffathat fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Qul a'udhu birabbin nas malikin nas ilahin nas min sharri waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas. Khalas. Basi wallahi wako miongoni mwetu wengi tu hizi sura hazisoma. Na juzi kushindwa cha jana tu nimeulizwa swala moja katika habari hii hii. Anasema mtu mmoja kaja kabisa, yeye ni mwenzangu, tuko pamoja fanya kazi, akasema ustadhi, mke wangu mimi anaota usiku anafukuzwa na ng'ombe, kila siku anaota ndoto hii, nimekuwa naogopa. Nikamwambia basi huyu inabidi je, wakati wa kulala anatia udhu? Akaambia hata sijui. Anasoma dua na nyiradi za kulala? Akasema sitegemei. Ngaambia basi sasa huyu madhali hii unadhani kwamba ni jambo la kishetani, asome Suratul Baqara kabla ya kulala, hata kama hajamaliza lakini asome. Akasema basi vizuri, Suratul Baqara ile sura ya ng'ombe. Akasema naam. Basi siku nyingine ananiambia, siku nyingine huota anafukuzwa na nyoka huyu. Basi shekhe, ungenipa na sura ya nyoka, akawa huyu anasoma. Sisemi kwamba ni maskhara na kuonesheni ule ujahili tuliokuwa nao Waislamu miongoni mwetu. Wallahi ikasema hivi, kuna siku wanaota wanafukuzwa na nani? Na nyoka. Shekhe, ungenipa na sura ya nyoka, huyu akawa anasoma, kwa sababu nyingine huota vile vile. Wallahi alazim. Sasa kuja kustajabu stajabu hapo. Unafahamu eh? Ngapi hapa, sikiza bwana. Aanze kwanza hizi za ng'ombe kwanza sasa. Hii ya ng'ombe kwanza. Ikiwa itaendelea sasa tutatafuta nyingine. Maana unajua mtu mwingine huwezi kumfahamisha mara moja kitu kama hivi kikubwa kwamba hakuna sura ya nyoka, ataanza kushangaa, kwa nini kwa ya ng'ombe sio ya nyoka? Itakuwa masuala mengi.
Aanze hivi tu kwanza. Sasa basi. Jana namuuliza vipi yale mambo, anasema wapi bwana? Kwisha hakuna kitu bwana. Ile sura kiboko nishaikumbuka kubwa ile, anasema. Hii ndo hali ya Waislamu wa leo. Tumeelewana? Ni kama ambia basi sasa leo jana naambia sasa huyu basi ikiwa kiota ikija nyingine anafukuta na nguruwe basi itakuwa matatizo makubwa, maana hakuna sura ya nguruwe. Alhamdulillah. Haya ndio matatizo ya kuacha sunna ya nini? Ya Mtume. Sura nyepesi bwana. Al-Muawwidhat, nakumbuka tulishasoma hapa sababu nuzuli hadhihi as-suwar, tumesoma sababu ya kushuka sura hizi. Nadhani nakumbuka namna Mtume alifanywa nini? Uchawi na yule mwanamke Labid. Tumesoma habari hii. Tumeshasoma. Kwa hivyo Mama Aisha anasema hivi, kana yani alayhi salatu wassalam, alikuwa bwana Mtume idha akhadha malja'a, anapotaka kulala, nafatha fi yadayhi, anapuliza katika mkono wake, wa qaraa bil muawwidhati, na anasoma hizi muawwidhati hizi, wa masaha bihima jasadah, na anajipaka katika nini? Mwili wake. Yani anafanya soma hivi kama hivi, anapulizia kidogo mara tatu, alafu anafanya kama anajipaka hivi kila sehemu ambayo mkono wake unaweza kufika. Tumeelewana? Si kama tena iwe ni shughuli amtafute mtu aje mpake kwa mbele kwa nyuma, maana kitaka mwili mzima. La, la, la. Sehemu kiasi mkono wako unapoweza kufika, miguuni, kichwani, basi. Tumeelewana? Mara tatu. Hivi ndivyo sunna ilivyokuja. Hapa hakusema mara tatu, lakini katika riwaya nyingine kuja mara tatu. Tutakuja kuona inshallah. Wa fi riwayatin lahuma, na katika mapokezi yao mengine, nani hao? Ay al-Bukhari wa Muslim. Mapokezi mengine Imam Bukhari na Muslim, anna nabiyya, kwamba bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kana idha awa ila firashi, alikuwa anapotaka kulala katika kitanda chake, kula lailatin, kila usiku. Hili ni jambo ambalo Mtume alikuwa akilifanya kila siku. Jamaa kafaihi, hukusanya vitanga vyake, kwa maana ufungua mikono hivi. Thumma nafatha fihima, na kisha akapuliza katika vitanga vyake hivyo. Faqaraa fihima, na kisha akasomea vitanga hivyo. Hakadha, hivi anaweka vitanga hivi, halafu anasoma bismillahir rahmanir rahim, qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq, mpaka mwisho. Halafu anafanya nini? Anapuliza, halafu anajipaka. Tumeelewana eh? Halafu anapuliza kisha anafanya nini? Anajipaka. Thumma nafatha fihima faqara fihima, anasoma katika vitanga hivyo qul huwallahu ahadun, suratu al-Ikhlas, qul huwallahu anasoma. Wa qul a'udhu birabbil falaq, na hiyo suratu al-Falaq. Wa qul a'udhu birabbin nas, na hiyo suratu an-Nas. Thumma mas'a bihima mastata'a min jasadihi, kisha anajipaka kwa tokana na vitanga hivyo kwa kiasi atakachoweza katika kiwiliwili chake. Ndio maana tumesema kwamba lazima kila pahala mkono ufike. Sehemu zile ambazo mkono wako unafanya nini, unaweza kufika, ndio ambazo unaweza kujipaka. Hulazimiki kwamba kila sehemu, utakuwa mtihani mkubwa. Tumeelewana? Na bila shaka jambo la kwanza watu wote, jambo la kwanza ambalo mtu analijali sana nini? Ni uso wake. Ni nini? Uso ndio kitu ambacho mwanadamu anakijali sana kuliko chochote. Hata kama kuna mtu yuko kule anarembea jiwe anataka kumpiga, jambo la kwanza atafanya nini? Atakinga nini? Uso wake. Tumeelewana eh? Uso wake. Tumefahamiana eh? Na katika huo uso ndio kuna pua tena. Yabda'u bihima ala ra'sihi, anaanza kupaka huko katika kichwa chake, wa wajhihi, na uso wake. Kwa maana anafanya hivi kichwa, alafu anakuja nini? Uso. Wama aqbala min jasadihi, na sehemu ya mbele ya kiwiliwili chake, sehemu ya nini? Mbele. Yafalu dhalika thalatha marrat, hufanya hivyo mara ngapi? Mara tatu.
Qala ahlul lugha, wakasema watu wa lugha, maulama wa lugha wakasema nini? An-nafthu manake ni nafkhu latifu bila riqin, kule kupuliza manake ni kupuliza wepesi bila ya kutoa mate, ndio maana ile nafasi manake hiyo. Si kama mtu tena aingia akapuliza pale kama anapuliza moto, kasoma vile vitanga kamaliza ka tumeelewana? Manake moto nao pia hupulizwa, lakini haupulizwi kama hivyo unapuliza mikono. Lazima ufahamishwe vizuri, fahamiane, upulize kiasi cha inavyotakiwa, si kama upulize kama moto au kama chakula kilichopoa. Hapana. Hadithi hii inatufundisha nini? Kwamba yuallimuna an-nabi sallam, kwamba bwana mtume anatufundisha fi hadha alhadith, katika hadithi hii mtume anatufundisha bilqauli wal amal, kwa kutueleza kwa maneno na kwa kutufundisha kwa vitendo vile vile. Ma naqulu wa nafaluhu, yale ambayo tuyaseme na tuyafanye. Idha aradna an-nawm, tunapotaka kulala. Tumeelewana? Mtume anatufundisha. Wala raib, na wala hakuna shaka yote, anna fi dhalika allujui tamu lillahi ta'ala, kwamba katika kufanya hivi kuna kujirudisha, kuna mtu kujitupa kwa Mwenyezi Mungu. Katika kufanya hivi kuna mtu kujitupa kwa Mwenyezi Mungu. Wanajatu min kulli dharar, na kujiokoa, kutaka Mwenyezi Mungu akuokoe na kila madhara ya usiku. Tukisema kujitupa maana yake ni kujisalimisha. Mathalan, kuna matatizo, mtu anakimbia, anakimbilia polisi. Mtu kibaka kama kaiba, akiiba pale labda Msimbazi, watu ile huyo mbio, basi mbio zake yule bana anakimbilia wapi? Polisi. Akona mwenyewe yule polisi, anakwenda kujitupa kule polisi, maana kule ndo atasalimika. Tumeelewana? Sasa na hapa Muislamu unarudi na kujitupa kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Jalla waala. Kwa kuwa usiku ni kitu kikubwa mno, usiku una mambo mengi, usiku una masaa mengi. Wangapi wangapi wanalala na hawaamki tena. Wangapi wangapi wanalala wanakuja kugeuzwa asubuhi, mtu tayari upande mzima kesha paralyze, mtu anageuzwa. Wangapi wangapi wanalala ya kuwazima kabisa. Tumeelewana? Wanasema walala kuwazima kabisa, lakini matokeo ya kuamka inakuwa ni mtihani mkubwa sana. Na unapolala unakuwa ni kama mfu umekufa. Shetani pale akija, ikiwa hukujitupa kwa Mwenyezi Mungu, anakusarifu atakavyo. Kama wewe unapochukua dagaa ama kibuo ukamkaanga, unamgeuza umtakavyo pale wewe. Ndio shetani anapokujia wewe umelala sasa. Tumeelewana eh? Anapokukuta umelala sasa pale, oho, uwanja unakuwa ni yeye tu. Ndio maana wengi katika sisi tunakuta wanalala, lakini swala alfajiri na washinda, kwa sababu pale shetani unaona shtadi pale, anakutia kibaridi fulani hivi. Na mpaka Mtume akasema kwamba manama, atakayelala alfajiri mpaka asiamke, Mtume akasema nini? Bala shaitanu fi udhunaihi, shetani kana kwamba kati ya mkojo katika masikio yake imekuwa mazito, hata ile adhana tena inakuwa kama mtihani. Kuna watu wanalala na alama, saa ya alama ya kengele alala nayo mtu, lakini saa ile inaita, anapeleka mkono, anazima, kisha anavuta shuka, anazifanya nini? Anazidi kulala. Wengi wanafanya hivi.
Na simu inaita.
Tumeelewana eh? Kwa sababu ile ni first round, ile ni raundi ya kwanza. Kama ni ndondi, ile ni raundi ya kwanza. Na raundi ya kwanza mtu ukimpatia saa, ukimpiga kikweli kweli, inakuwa knockout, kwisha, habari imekwisha. Sasa shetani akikupata pale katika sala alfajiri, anakupiga knockout. Ukiikosa alfajiri, jamaa, hiyo ni knockout. Kutwa nzima unakuwa wewe ni mtu upo upo tu hivi, unasukuma sukuma tu hivi. Shetani kisha kuwa zamani.
Zamani kishachukua pointi 3 na magoli mawili zamani. Unajikuta kutwa nzima upo upo tu hivi. Adhuhuri mara uko njiani watu wanaswali huku umechelewa, da sisi mara wewe umelala, magharibi mara mzito mzito. Kutwa nzima ile wewe ni mtu wa kisirani kisirani. Kumbe nini? Mwanzo umekosea mwanzo. Umeelewana? Umekosea wapi? Umekosea mwanzo. Jamani tunaelewana sijui? Nini dawa yake? Dawa yake ni hii, kulala kwa sunna. Kulala kwa nini? Kwa sunna, kama Mtume alivyotufundisha.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.